So welcome guys again, once again to Reaction Tube. So leo ninawaletea Do Me by who? Nandy, the African Princess. 4 weeks ago, nyimbo kali, madini kama yote, muziki mzuri wanaopenda kuclub, kupati. Hii ndio nyimbo yenu hii. 4 weeks ago nyimbo bado nzuri sana. Iko na 1.6M on YouTube. Comment za kutosha. Nitaweka link kwa ya hiyo nyimbo kwa description after finishing this video. Speaking of Nandy, usiku kuamkia jana Jumapili, leo ni Jumatatu, today is Monday, so she just won an award. Ame win. She just won an award, best female in East and Africa, Afrika Mashariki, best female. Diamond akachukua best male in Eastern Africa. Zuchu kakuja na tuzo nyumbani ya new upcoming artist of Eastern Africa, amechukua hiyo, amewakilisha vizuri, na Zuchu pia ameshukuru hiyo, nimeona kwa Instagram yake. I think also Nandy ameandika something, amekuwa happy kupata hiyo award. Ni Afrima wameitoa jana tuzo zao usiku kwa kuamkia leo. So yeah, na leo tuna react kwa nyimbo ya Nandy inaitwa Do Me. Do Me kabisa. Nandy anafanya vizuri, anafanya vizuri, big up, shout out to her. Nyimbo zake nyingi nyingi amekuwa amegitana anatengeneza tu ni hit after hit kabisa. Acha tuone itakuwaje, kwa na mimi mwanzo mwisho. Madini kama haya usisahau kusubscribe, share, comment na kulike na wenzako. Acha tuangalie itakuwaje. So unajua we always pete ya uchumba Nandy. So hawa ni sio wapenzi tu, hawa ni mchumba na mtu wake. They are heading to marry, to get married. They are heading to get married soon. Yeah, so nyimbo yao nyingine hii ni nyimbo ya pili by the way. Ya kwanza ni ile nyingine nimeisahau. Nimeisahau venye inaitwaga. Inaitwa Do Me. Hii hapa ya leo inaitwa Do Me. Link itakuwa kwa description. Make sure umeshare, umecomment na wenzako. Wenzako wamepata madini mazuri, mziki mzuri wa Afrika wana enjoy mwanzo mwisho. Kwa na mimi. The rest itakuwa history tu. I do like the way Nandy huwa anapanda kwa beats. Hizo keynotes za juu hizo huwa napenda sana. Hapo sasa, hapo mimi wananimaliza kabisa kabisa. Mimi hapo wananiosha sana. Hizo key, hizo manotes hizo, ukisikia Hallelujah yeye na Willy Paul amefanya the same thing. I think na Njiwa pia yeye na Willy Paul. Nice. So Nandy nyimbo zake nyingi umepata zinakuwa hit, Kivuruge. Hadi nakumbuka wakati Koffi Olomide alikuja Tanzania, wakati hiyo nyimbo wanaicheza hapo ilikuwa wapi? Clouds, I think ilikuwa Clouds. Akakuwa anatafuta, akakuwa anaenda melody. Ningependa sana watoe remix ya Koffi na Nandy. Mwaka jana I think, saizi tuko 2020, mwaka jana nadhani wakati Koffi alikuwa Tanzania kwa tour yake. I think alikuwa na show. So yeah.
So guys, acha tuachie hapa. Full link nitaiweka kwa description. Make sure umeenda kushare love nini. Kama nilivyowaambia, make sure umeenda kushow love, kitu kama hiyo. Tunaachia hapa kwa sasa. Do Me by Nandy ft Billnas, nitaweka link kwa description. Make sure umeenda huko. Nandy ameweza tena kuwin, sio kitu kidogo by the way. Yeah, aliwin hiyo award kukuja nayo. Jifikirie East Africa tuko na female wangapi? How many females do we have in Eastern Africa? A lot of them. They are doing good, but for her to win that award, that's good. I'm not promoting it as in siko nasema kwa sababu mfikirie na msupport, no, sio hivyo. Ni ile tu let's be proud. Mwenzetu aliweza kuiwin na kuona Afrima wamemtia kwenye categories. Unajua walikuwa na uwezo hata wa kutokuchagua mtu yoyote, lakini wakaona huyu anafanya vizuri. Pia Zuchu upcoming artist amechukua ile I think upcoming art award, something like that. Best upcoming artist, yes, best upcoming artist award Zuchu kachukua hiyo. So WCB wamechukua tuzo mbili, best female and best upcoming artist kwa Zuchu. Best female ilikuwa Diamond, and then Nandy upande wake akachukua best female in Eastern Africa. Na tunakafunga hivyo, acha tuone itakuwaje next time. Hapa hapa tena tutakutana kwenye nyingine reaction tena. Hatujui itakuwa ya nani, ina kutoka wapi, either Eastern or West ama Central. Speaking of tuzo, Central pia Fally Ipupa Asainama Ebukunja wakachukua pia tuzo. Alichukua tuzo zake kama mbili au tatu hivyo kama sikosei. Mwenye alichukua tuzo nyingi by the way ni Master KG kutoka South Africa. Nasty C akachukua best rapper, I think best hip hop, something like that. Yes, so hata remix ya ina Burna Boy, Master KG pia akachukua hiyo tuzo pia. Remix imechukua tuzo ya Jerusalema. Jerusalema yenyewe ikachukua tuzo. Sijui Master KG alichukua almost tuzo tano. That's good. Hiyo ni poa sana na inapeana hope. Hata ile ya Europe Award pia Master KG alichukua tuzo zingine. Lakini tutaona itakuwaje. Acha tukafunge hapa as we do. Ciao.